Ni Mishyy Devicer kwa mara nyingine tena, nina ushauri wangu kwa wewe mwanaume ambaye unamsaliti mwanamke wako. Kwa lugha nyingine, yani una wanawake tofauti na mwanamke wako. Ukizingatia vitu hivi vitatu ambavyo nakwenda kukushauri na imani vinaweza vikakusaidia sana katika harakati zako za kusaliti. Kuongea hivi sio kwamba tuna promote wanaume wawe wasaliti kwa wanawake zao, ila kuna vitu vingine tunatakiwa tukubaliane navyo kuwa baadhi ya wanaume wapo wanasaliti na baadhi ya wanaume hawawezi kutulia na mwanamke mmoja. Kwa hiyo hatuna haja ya kuficha ama kusema wanaume hawachiti wakati wanachiti. Iko hivi, kwa hiyo mwanaume ambaye unachiti, una mwanamke wako lakini bado hauriziki naye, una wanawake wengine. Kitu cha kwanza kabisa, my dear, tumia kinga. Yaani usipende kumwamini mtu mbali na mwanamke wako. Tumia kinga ili uweze kumlinda mwanamke wako. Kwa sababu hao wanawake ambao unachiti nao, nao wana wanaume zao. Yaani ukishajiona wewe ni mwanaume ambaye umeoa, alafu unachiti, mtu ambaye unachiti naye jua hawezi kukaa akawa na kusubiria wewe tu muda wote. Na yeye lazima ana mtu wake ambaye anashiriki naye tendo. Sasa kwa huyo mtu ambaye anashiriki naye tendo, hatujui kama ana wanawake wengine ama vipi. So cha muhimu mwanaume ni kutumia kinga unapoona kila hatua zako unapiga za kusaliti, unamsaliti mwanamke wako. Tumia kinga. Itakuwa ni njia bora zaidi ya kumlinda mwenza wako kutokana na usaliti wako, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wametulia kwenye ndoa zao hawachiti, lakini kila siku wanasumbuliwa na maradhi yanayotokana na njia ya sex kwa sababu ya wanaume zao kuto kutulia na mwanamke mmoja. Na wanawake wengine wameweza kupatiwa hata magonjwa ya HIV kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye msaliti. Kwa hiyo tumia kinga ili uweze kumlinda mwenza wako. Cha kwanza iko. Cha pili, hakikisha unamheshimu mwanamke wako. Narudia tena. Hakikisha unamheshimu mwanamke wako. Hatukatai unachiti. Hatukatai wewe ni mwanaume. Kuna namna ambavyo maumbile yenu yameumbwa na hisia zenu jinsi zilivyo. Lakini muheshimu basi mwanamke uliye naye. Usimuonyeshe kuwa wewe ni nguli wa kuchiti. Usimuonyeshe kuwa mimi bwana nafanya mambo haya haya ambayo yatakayomuumiza. Usifanye hivyo kwa mwanamke wako. Muheshimu, cheat, lakini muheshimu. Hakikisha hajui kama wewe ni mwanaume wake unachiti. Yaani tunasema ni dharau. Kuna baadhi ya wanaume mnachiti lakini bado mnawadharau wanawake zenu, mnawaonyesha kuwa nina mwanamke huyu na mwanamke huyu. Huu sio wanaume. Yaani wakati mwingine inaweza ikawa ni ufala kabisa. Kuchiti alafu unamuonyesha mwanamke wako kuwa unachiti kwa mwanaume ni ufala, sio wanaume sahihi. So kama wewe ni mwanaume, hakikisha unakuwa ni mwanaume ambaye haumuonyeshi kuwa mwanamke wako kwamba unachiti. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukiweke mbali na mwanamke wako, hakikisha unawaambia michepuko yako ikome kumtafuta mwanamke wako, wakae mbali na familia yako, wakae mbali na mwanamke wako. Vitu vingine wanaume wanaviruhusu ambavyo vinaweza vikaleta shida sana katika ndoa ya kwako wewe mwenyewe. Unakuta unampatia mwana mchepuko asilimia 60 ya uhuru, alafu mwanamke wako unampa asilimia 40. Yaani mchepuko ana uwezo wa kumjibu ovyo mwanamke wako, na wewe ukiwa upo unaona. Huu ni ujinga, sio wanaume. Yaani kufanya wanawake wakugombanie wewe mwanaume ni ujinga, sio ujanja. So ukiwa unachepuka, hakikisha unawapa somo wanawake zako kuwa mwanamke wangu simaanishi kwamba simpendi, nampenda na mkae mbali naye. Yaani wakome kumdoboa kwa njia yoyote, sijui maneno, vijembe, wamtafute kwenye simu, wakome, waambie kabisa muacheni mwanamke wangu. Basi hivi ni namna ambavyo unaweza ukamuheshimisha mwanamke wako hata kama unachiti.